Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu na watoto wazuri wa Mungu, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Jumamosi si ya leo. Nianze kwa kuomba alafu tutaendelea na ratiba iliyoko mbele yetu. Takatifu Mungu mwenye enzi, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku hii njema ambayo umetupa. Mungu, naomba ukatufundishe kupitia Roho wako Mtakatifu. Lakini pia Mungu, tunaomba ufahamu wa kulielewa na kulipokea neno lako katika jina takatifu la Yesu Kristo. Amen. Mtoto mzuri wa Mungu unayenisikiliza na mzazi mlezi ambaye unanisikiliza na kutufuatilia, kwa kweli ni kushukuru kwa namna ambavyo umejitoa kwa ajili ya kongamano ambalo tumekuweko nalo ile siku ya Jumapili. Mungu akubariki sana sana sana. Wewe ambaye umetoa sadaka yako, wewe ambaye umetoa muda wako kuomba kwa ajili ya ibada ile nzuri, watoto walibarikiwa, watoto wamefurahi sana, na kuna kitu kikubwa ambacho kimepandwa ndani ya mioyo yao. Uwe na uhakika mbegu hii njema itamea, itakuwa, itazaa ndani ya mioyo yao kabisa. Wazazi wote na watoto wazuri wa Mungu mlioweza kushiriki, kwa kweli Mungu awabariki. Wale mliokuweko majumbani mkatufuatilia kupitia YouTube channel yetu, Mungu awabariki sana kabisa. Yaani ni sina maneno ya kutosha ya kusema zaidi ya kusema neno Mungu awabariki, na ninashukuru sana vile ambavyo mlijitoa na kushiriki. Na kongamano lijalo tutalifanya mwezi Disemba. Endelea kutuombea, endelea kutusupport kupitia jina takatifu la Yesu Kristo. Na kongamano lijalo, kuna watoto waliniambia, mwalimu, kongamano lini? Yaani baada ya ile tu kuisha kuniuliza kongamano kama hili lini tena? Nikawaambia Disemba. Yaani akashtuka, Disemba? Yaani ni kama vile liko mbali, yani ni kwamba yani mbona kama tunataka tena. Kwa hiyo kwa kweli tunatamani kongamano lijalo tuliandae vizuri kiasi kwamba tuna uwezo wa kukutana kuanzia saa 2 asubuhi, tukawa na madarasa ya makundirika, tukawafundisha watoto neno la Mungu, alafu baadaye tukawa na muda mzuri wa kuomba kwa pamoja. Kwa hiyo tunafanya maandalizi kuanzia sasa. Tutawapeni taarifa, matangazo, nini kitafanyika, litafanyika wapi na namna litakavyofanyika. Basi jiandae watoto wazuri, mjiandae, mtaenjoy lakini pia mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ile ibada ilikuwa ni kama yani ni outing ya kiroho, yani ilikuwa ni spiritual outing. Yani watoto walifurahi, wakakutana na marafiki tofauti tofauti, yani watoto walienjoy kwa kweli. Kwa hiyo wewe mzazi mlezi ambaye ulitusapoti, Mungu akubariki sana. Sasa siku ya leo tunaanza kipindi cha AMRI KUMI ZA MUNGU, somo AMRI KUMI ZA MUNGU, na hili litakuwa ni somo letu la kwanza. Nilikuambia kipindi kilichopita, mtoto mzuri wa Mungu, tutakuwa tunajifunza historia ya Biblia. Nafikiri tuko sehemu ya 7 au ya 8. Kwa hiyo tutakapokuwa kwenye sehemu ya historia tutakwambia ni sehemu ya 8 ya historia ya somo la Biblia. Alafu tunapokuwa tunakuja kwenye ile somo la AMRI KUMI ZA MUNGU tutakwambia ni sehemu ya kwanza. Kwa hiyo ni rahisi wewe ambaye ni mtazamaji mpya kuweza kufuatilia vile vipindi vilivyopita, lakini hata wewe mtoto kufahamu kwamba sasa kuna somo ambalo linaendelea la watoto la historia ya Biblia, lakini kuna lingine ambalo tunalianza hili la AMRI KUMI ZA MUNGU. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto mzuri wa Mungu. Sasa watoto wazuri wa Mungu, Biblia inasema ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 7 na wa 8, Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mstari wa 8, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu. Alafu baada ya kumuumba mwanadamu, mtoto mzuri wa Mungu, akatengeneza bustani nzuri, akamweka huyo mwanadamu ili akae hapo, aitunze, ailime. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto mzuri wa Mungu. Sasa Mungu alipomkuwa amemweka mwanadamu pale, Akamchipushia kila aina ya mti, kila aina ya mbegu za miti. Yaani Mungu akamfanyia kitu kizuri sana kwenye ile bustani. Akawaambia wakae hapa. Akawapa maagizo. Biblia inasema akawapa maagizo ya kwamba matunda yote katika bustani hii mwaweza kula, isipokuwa matunda ya mti wa katikati, huu amruhusiwi kabisa kugusa matunda yake na kuyala. Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto mzuri. Sasa Adamu na Hawa wakasikiliza sauti ya shetani. Mtoto mzuri, ni kosa kubwa kuisikiliza sauti ya shetani. Ni kosa kubwa kuyafata mapenzi yasiyo ya Mungu. Ni hatari sana. Yaani mtu yoyote, Biblia inasema mtu akikushauri kwa kutenda dhambi, wewe mwanangu kataa. Kataa kabisa. Kwa hiyo shetani akamdanganya Hawa, akala tunda. Hawa akamwambia mumewe, akala tunda ambalo Mungu alisema msile, siguse. Sasa walivyokula, Mungu alikasirishwa na kile kitendo, akaamua kuwatoa kwenye ile bustani nzuri aliyokuwa ameifanya. Sasa baada ya kuwatoa kwenye ile bustani, wakawa wametupwa huku duniani. Sasa wanaishi maisha ambayo Mungu hakuwa amewapa miongozo. Yaani Mungu akawa ameshawatoa katika ile bustani ya Edeni, kwa hiyo wakawa wapo. Kwa hiyo Mungu akawa anawaongoza, anamuongoza mwanadamu kupitia watumishi wake kama kina Nuhu, alikuwa anawaongoza, jamani tubuni, Mungu amekasirishwa juu ya dhambi zenu, acheni dhambi, acheni dhambi. Akawa anawaongoza katika hivyo wanadamu. Kwa sasa kilichokuja kutokea sasa, Mungu akasema na Musa wakati wana wa Israeli walikuwa utumwani kule Misri. Mungu akasema na Musa, akamwambia sasa nataka ukawatoe wana wa Israeli kwenye ile nchi, maana sasa imefika wakati wa wao kutoka kwenye nchi ya utumwa. Biblia inasema Musa akaenda. Kwa alivyoenda kuwatoa, ikafika sasa Musa akaanza kutumiwa na Mungu kuanza kuwapa sheria wanadamu wanatakiwa waishije. Akashushiwa amri 10 za Mungu katika mlima Sinai. Sasa mtoto mzuri wa Mungu unanisikiliza, baada ya kwamba sasa Musa alivyoanza kutoka na wana wa Israeli kwenye ile nchi ya utumwa, Mungu alianza kumpa sheria, amri, maagizo, namna ambavyo wanatakiwa kuishi. Sasa kitu ambacho tutakwenda kukiangalia katika somo hili ni zile amri 10 za Mungu. Ni agano katika mlima Sinai pale. Ni agano la Mungu pamoja na wanadamu na wote wanaomwamini kwamba sisi tunatakiwa kuzishika zile amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma kuanzia vitabu vyote vile vya Musa nilivyokufundisha katika historia ya Biblia, unaanza kuona namna ambavyo Mungu anawataka wanadamu waishi, anawaelekeza namna ya kuishi baada ya kuasi sasa kutupwa duniani. Unajua sasa wanaishi huku duniani maeneo ambalo Mungu hakuwa amepanga kwamba waishi humo. Mungu alikuwa amewapanga waishi katika bustani ya Eden. Sasa wameasi, wako hapa duniani. Wanaishije hapa duniani? Ndio Mungu sasa anawaletea sheria, amri, ili wajue namna ya kuishi katikati ya hii dunia, ili waendelee kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu mzuri wa Mungu. Sasa Mungu akawapa amri katika ule mlima wa Sinai. Mungu akawapa amri hawa wana wa Israeli. Na amri ya kwanza tunaipata kwenye kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ile ya kwanza na mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Biblia inasema Bwana Mungu akanena maneno haya yote akisema. Wakati sasa Musa amepanda mlimani sasa kule kuchukua hizi amri. Bwana Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amri ya kwanza, Mungu anawaambia wana wa Israeli, msiwe na miungu mingine ila mimi. Bwana asifiwe sana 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 sana. Hii ni amri ya kwanza Mungu anawaambia wana wa Israeli kabla hawajafika kwenye ile nchi ya ahadi, ya kwamba amri ya kwanza anayowapa ambayo ni lazima. Unajua neno amri maana yake ni lazima ufanye, kwamba hivi ndivyo utakavyokuwa unaishi, lazima ufanye. Amri ni kama vile mkiwa shuleni. Shuleni amri inatakiwa muingie darasani, mwende mstarini, mfakagulie usafi, uandike darasani. Hizo ni amri. Yaani usipofanya lazima unachapwa. Ukichelewa shule lazima unachapwa. Sasa Mungu anawaambia amri ya kwanza nawapa ni hapa, msiwe na miungu mingine ila mimi.
Sasa kwa nini Mungu aliwaambia kwamba hii ni amri? Wana wa Israeli walipokuwa nchi ya utumwa kule Misri, walitumikishwa kwa kazi za Wamisri, lakini pia walitumikishwa hadi kwa miungu ya Wamisri. Kwa hiyo walilazimishwa kufanya kazi, lakini pia walilazimishwa kuabudu miungu ya Kimisri. Kwa hiyo Mungu alipokuwa ameshawatoa katikati ule mlima Sinai, akampa Musa amri, akawaambia hawa watu waambie kwamba hii ni amri ya kwanza, wasiwe na miungu mingine ila mimi. Na wana wa Israeli ndani yao, kwa sababu walikaa kule kwa miaka zaidi ya 400. Kwa hiyo walipita kizazi na kizazi, zikapita kikapita kizazi, kizazi na kizazi, kizazi na kizazi kisichomjua Yusufu, akapita kizazi. Kwa hiyo ikafika mahali wale watu sasa wakawa wanaabudu miungu ya Kimisri. Ndio maana Musa alipochelewa kwenye kuleta hizi amri, waliwaambia wale viongozi kina Haruni na kina Yoshua kwamba Musa amechelewa, atakuwa amekufa, tujitengenezee ndama tuweze kuabudu, tutoe pete zetu. Wakatoa pete za dhahabu, wakatoa vidani vyao, wakatengeneza miungu ya Kimisri kule walipokuwa wanaabudu. Kwa hiyo Musa aliposhuka, Mungu akamwambia, yani hawa watu wameshanikasirisha hapa hapa hapa. Mungu akamwambia Musa, yani niache ni waadhibu hawa watu, kwa maana tayari wameshaanza kurudi kuiabudu ile miungu ya Kimisri. Kwa hiyo Mungu anawatafadhalisha wana wa Israeli kwamba mimi ni Bwana Mungu wako, sio na miungu mingine. Maana yake ndani yao kulikuwa kuna miungu imekaa ya Kimisri, wanaabudu ndama, wanaabudu sijui ng'ombe, sijui wanaabudu nini, miungu ya Kimisri. Mungu anaambia mimi ni Bwana Mungu wenu, usiwe na miungu mingine. Sasa mtoto mzuri wa Mungu, nikufundishe kitu hapa. Mungu anatakiwa awe nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Yaani Mungu anatakiwa awe ndo wa kwanza, wa kuaminiwa, wa kuabudiwa, wa kusujudiwa. Mtakumbuka Yesu alijaribiwa na shetani. Akaambiwa hivi, nitakupa hivi vyote vyote vya duniani ila uniabudu, unisujudie. Shetani akamwambia, nenda zako shetani, imetupaswa kumwabudu Mungu peke yake. Hii inatufundisha nini watoto wazuri wa Mungu? Ni kwamba hakuna kitu kikubwa duniani chenye thamani ya ibada, kumwabudu Mungu. Ndio maana shetani alikuwa tayari kutoa vitu vyote vya duniani, magari, majumba, manini manini, ili tu umwabudu. Na kuna watu wameamua kujisacrifice, wamejitoa, wametoa, wameona sisi tumwabudu tu shetani tupate vile vile vitu. Lakini Yesu akakataa. Yesu anatufundisha kitu kizuri, tumwabudu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amri ya kwanza unafika mahali mtoto wa Mungu ni kumwabudu Mungu peke yake. Yaani, na kumwabudu Mungu ni kuwa na ile hali ya kumcha Mungu, kuwa na hofu ya Mungu ndani. Yaani kumwabudu Mungu ni ile hali ya kuwa na hofu ya Mungu ndani. Ifike mahali hausemi maneno, hautukani kwa sababu tu unaogopa fimbo za baba au na mama. Hautukani kwa sababu kutukana Mungu amekataza. Mungu hapendi lugha za makufuru, hapendi lugha za matusi. Inafika mahali haupigani na mwenzako kwa sababu ni Mungu amesema tusifanye hivyo. Biblia inasema usimuonee hasira ndugu yako, kwa maana kumuonea hasira utakuwa umefanya dhambi ya kuua. Mungu atusaidie sana watoto wazuri wa Mungu. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni kuwa na hofu ya Mungu ndani. Inafika mahali hauwahi shuleni tu kwa sababu ukichelewa utachapwa. Unawahi shuleni kwa sababu Mungu amesema mshike sana elimu, usimwache, maana huyo ni uzima wako. Hiyo ndo ibada, unamwabudu Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Sasa ikifika mahali mtoto mzuri wa Mungu, wewe hujali sheria za Mungu, hujali amri za Mungu, maana yake wewe Mungu hujampa ile nafasi yake ya kwanza ndani ya moyo wako kwamba usiabudu miungu mingine. Yaani ukianza kujiishia maisha yako wewe ambayo unajisikia, ukiona sawa kupiga wengine, maana yake Mungu bado hajawa nafasi ya kwanza kwenye moyo wako. Watoto wazuri ambao wamempa Mungu nafasi ya kwanza kwenye mioyo yao ni watoto ambao wamejaa hofu ya Mungu, wana uchaji. Wakikuta kitu cha mtu hawachukui kwa sababu wanajua Mungu amesema usiibe.
Ukiona mtoto anaiba, maana yake tayari kashamnyang'anya Mungu nafasi ya kwanza ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto mzuri wa Mungu, amri ya kwanza Mungu anawaambia wana wa Israeli na anakuambia wewe leo kupitia kipindi hiki, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine. Usiwe na miungu mingine katika jina la Yesu. Usifike mahali ukafika mahali unafungwa irizi, hiyo ni miungu mingine, umebeba miungu mingine. Ufike mahali mwambie mama, mimi nimejifunza neno la Mungu kupitia kipindi cha Mwalimu David Kishimbo. Kwa kweli bana, mimi hizi miungu. Na kuna watu wanafunzi wengine mnasoma nao shuleni, unawaangalia unakuta amebeba irizi, ameweka kwenye kopa, ameweka kwenye kiuno, nyingine ameficha, ameweka kwenye begi. Hao wanaabudu miungu mingine kabisa, hao wanaabudu miungu mingine. Lakini sisi watoto wa Mungu ambao tumeokolewa na Bwana Yesu, na Bwana Yesu kabisa anatupenda, ametoa uhai wake kwa ajili yetu, sisi tunatakiwa kumwabudu Mungu na kumsujudia Mungu peke yake. Hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mzuri, Mungu akubariki. Tutaendelea kuzifunza hizi amri 10 za Mungu na kuzichambua na nguvu iliyoko ndani ya amri ya Mungu. Yaani hii amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, ina nguvu. Yaani ukishafika mahali ndani ya moyo wako Mungu akawa ndo nafasi ya kwanza na uabudu mingine. Na kitendo pia cha kuwa na hofu iliyopitiliza, kuogopa vitu, inanyang'anya ile nafasi ya kwanza ya Mungu ndani ya moyo wako, mtoto mzuri. Kwa hiyo hutaki kuwa na hofu kwa sababu wewe una Yesu ndani yako. Wewe unamwamini Mungu ndani yako. Unatakiwa utulie, wewe una uhakika kabisa. Hata wakati mwingine mitihani imekuwa migumu, hata wakati mwingine masomo yamekuwa magumu, ndani yako wewe muamini, muambie Mungu, wewe ndio Bwana na wewe ndio Bwana Mungu wangu na kutegemea, naamini utanisaidia na nitaweza kufanya vizuri katika jina la Yesu. Kwa hiyo mfanye Mungu kuwa ni nafasi ya kwanza ndani ya moyo wako. Zishike amri, maana yake ifike mahali ukiamka asubuhi sali, ikifika kabla ya kuanza masomo shuleni sali. Hapo unakuwa umempa ile Mungu nafasi ya kwanza. Mungu akubariki sana mtoto mzuri wa Mungu. Tumeanza kujifunza hiyo amri ya Mungu ya kwanza, na kama kutakuwa kuna maswali basi naomba mwambie wazazi wawasaidie muweze kunitumia, nitaweza kuwa unayajibu kupitia njia ya inbox. Nitakujibu ukiniuliza swali lolote kuhusiana na amri hii ya kwanza, basi nitakutumia majibu yako inbox sawa sawa na vile ambavyo umeuliza. Mungu akubariki sana. Naomba nikuombee mtoto mzuri wa Mungu pale ulipo, uishike hii amri ya kwanza. Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine, katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninaomba Bwana kwa ajili ya hizi amri 10 za Mungu kwa ajili ya mtoto ambaye ananisikiliza. Mungu naomba, najua kuna wengine Bwana tayari umeshawafundisha maneno haya. Mungu naomba nguvu ya kuwasaidia kuweza kuyaishi yale ambayo wamefundishwa na walimu wao katika shule za Jumapili katika jina la Yesu. Lakini Mungu pia kuna wale ambao bado hata hawajajifunza hizi amri. Mungu naomba wasaidie kuzielewa na kuzipokea katika jina la Yesu, na nguvu pia ya kuziishi ili zikawe na matokeo kwenye maisha yao. Katika jina takatifu la Yesu Kristo, Mungu nimekuomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe unapata taarifa tunapoweka vipindi vyetu. Amen.